Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na tukio ambalo limetokea kule Kenya. Nadhani utakuwa unafahamu kama uko karibu sana na mitandao ya kijamii, basi obviously utakuwa unafahamu kwamba kuna tunzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo. Umeona? Kuna tunzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo na wasanii wa Tanzania na Kenya na Uganda na nchi nyingine za Afrika Mashariki walikuwa nominated katika tunzo hizo, na of course tulikuwa tunatarajia kwamba tunzo zitakuja Tanzania, na ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kulingana na status ya mziki wa Tanzania sasa hivi ilivyo kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Kusema tu ule ukweli ni kwamba wasanii wa Tanzania wamekuwa wakidominate game ya mziki wa Afrika Mashariki kwa muda mrefu. Umeona? Ni kitambo sana yani, kwa sababu kama unakumbuka tokea Diamond, kipindi Diamond hajatoka ndo ngoma za Uganda zilikuwa zina trend sana za wakina Jose Chameleone, kulikuwa kuna wale wadada watatu, alafu kulikuwa kuna ngoma za wakina Radio and Weasel zilikuwa zina trend sana Afrika Mashariki. Upande wa Kenya pia wakina Jua Kali, wakina Jaguar, bila kusahau kulikuwa kuna jamaa anaitwa Navio kutoka Uganda, kulikuwa kuna wasanii wengine kutoka Kenya wakina Nonini walikuwa wanafanya vizuri sana Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini at the end of the day ni kwamba mziki umebadilika sana, hususan tokea mwaka 2009 mpaka leo hii. Kifupi ni kwamba tokea Diamond aingie kwenye game bwana mpaka leo amedominate na amefanya mziki wa Tanzania umeenda next level na kuwaacha wasanii wengine wote wa Afrika Mashariki nyuma kwa hatua kubwa ya mbali sana. Umeona, kwa sasa hivi Bongo bwana, ukiachana na Diamond kumekuwa na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri sana. Unaona kuna wakina Harmonize, kuna wakina Rayvanny, kuna wakina Alikiba pia wamekuja na spidi, na wasanii wengine kibao wakina Marioo, Jux na wengine wengi. Umeona bwana, so game ya muziki wa Afrika Mashariki imekuwa very advanced, ya game ya muziki wa Tanzania imekuwa very advanced ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki. So katika hizi tunzo ambazo zimeandaliwa huko Kenya, Nairobi, ni kwamba wasanii wa Tanzania wamedominate kwa kuchukua tunzo nyingi zaidi, na ni wasanii wengi zaidi kutoka Tanzania wamechukua tunzo katika award hizo. Na sio tu wasanii wa Tanzania, lakini pia vile vile mpaka maproducer. Yani in short ni kwamba industry ya mziki wa Bongo Flava inafanya vizuri zaidi Afrika Mashariki, na hicho ni kitu ambacho kinajieleza. So kuna hizi tunzo ambazo zinafahamika kwa jina la East Africa Arts Entertainment Award. East Africa Arts Entertainment Awards, yani EAEA. Umeona bwana, ambazo ni moja kati ya tunzo kubwa au ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo huwaga yanatokea almost kila mwaka kwenye suala la ugawaji tunzo za muziki katika ukanda huu hapa wa Afrika Mashariki, ambapo hizi bwana zinafanyika kwa lengo la kutambua na kuthamini mchango wa wasanii katika tasnia hiyo ya music industry. Sasa basi, hii hapa ndio orodha ya baadhi ya wasanii kutoka Tanzania walioshinda tunzo za East Africa Arts Entertainment Awards zilizofanyika nchini Kenya, Nairobi, usiku wa kuamkia leo kwa toleo la mwaka 2024. So hapa nakupa list ya wasanii ambao wameshinda tunzo hizo, au vipi bwana? Ambapo Harmonize amechukua tunzo. Namba moja ni Harmonize amechukua tunzo kupitia wimbo wake wa Single Again katika category ya Overall Hit Single of the Year kwa upande wa Afrika Mashariki. Namba mbili ni Diamond Platnumz, ambapo yeye Diamond Platnumz bwana amechukua overall Hit Maker Artist of the Year. Umeona, yani hit bora, yani mtengenezaji hiti ni Diamond Platnumz amechukua, lakini kwa upande wa hiti bora ya mwaka ni Single Again ambao ni Harmonize. Rayvanny amechukua kama Best Male Artist East Africa. Alafu Rayvanny pia akachukua Best Studio Album au EP kwa upande wa East Africa. Estukizi amechukua kama Overall Hit Maker Producer of the Year. Yani producer bora wa mwaka ni Estukizi. Jux na Diamond kupitia wimbo wa Enjoy wamechukua kama Collaboration of the Year kwa upande wa Afrika Mashariki, yani collaboration bora kwa upande wa Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile hapa kuna Laser Classic amechukua kama Best Sound Engineer kwa upande wa Afrika Mashariki. Alafu kuna Mr LG amechukua kama Best Breakout Through a Beat Hit Maker, yani huyu ni kama vile producer bora chipukizi Amechukua Mr LG, huyu ndio ambaye anamfanyiaga kazi, anamfanyiaga, anauaga na produce ngoma za Zuchu kama Hani, Mr LG ndiye aliyeproduce. Okay, kuna WCB Wasafi imechukua kama record label of the year, yani lebo bora ya mwaka. Bwana, lakini pia vile vile of course hii ina deserve kwa sababu tunaona mabalaa lebo hii inavyofanya, kwa sababu kwa upande wa hapa Tanzania ukiangalia hakuna lebo nyingine ambayo inajitahidi kufanya vizuri na ina wasanii wengi na ina manage kwa muda mrefu na wana mafanikio kama WCB. Umeona, ukiangalia Kings Music of course ni lebo kubwa, ina jina kubwa, lakini wasanii wake hatuoni mafanikio yao. The same thing applies pia hata Konde Gang pia. Jina kubwa lakini wasanii ni kuna msanii mmoja, wengine wote wamekimbia na hatuoni pia vile vile mafanikio ya msanii ambaye amebaki pale Konde Gang. Lakini upande wa WCB tunamuona Mbosso, the way ambavyo anavyokimbiza fan base kubwa, anafanya vizuri kwa muda mrefu. Umeona bwana, na anatoa ngoma zinaenda mara kwa mara na hata maisha yake pia yamebadilika. The same thing applies pia kwa Zuchu, ni hivyo hivyo, wanaishi kwenye magorofa. Ukizungumzia msanii kama Ibra hatujui anaishi wapi, Kituga hatujui anaishi wapi, lakini Zuchu unaona kabisa ana gorofa lake, anaishi fresh, au amepanga au amejenga, lakini anaishi vizuri kistar. Umeona bwana, ukiangalia msanii kama Lavalava pia anaonekana pia anaenda fresh tu, hata gari anayoendesha Lavalava tunaijua. Umeona, tofauti na wasanii wengine hawa hatujui hata wanaendesha gari gani. So of course all in all namba zinaongea. Hawa wasanii wa WCB namba zao ziko juu sana kwenye upande wa streams. Zuchu amepiga milioni 100 views juzi tu hapa kupitia nyimbo yake ya Sukari. Umeona, ana jumla ya streams milioni 300 kama Harmonize na Diamond na Rayvanny huko Boomplay. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba record label ya WCB inafanya kazi. Okay. Na kitu kingi, msanii mwingine ni Rayvanny. Yeye Rayvanny amechukua kama best songwriter, yani mwandishi bora wa mwaka. Hii tunzo kiukweli alikuwa astahili Rayvanny. Yani hii tunzo alikuwa Rayvanny astahili kuichukua kama best songwriter. Tunaelewa kabisa kwamba katika waandishi bora hapa Tanzania, basi moja kwa moja lazima inaeleweka kwamba Konde ni moja kati ya waandishi wazuri wa lyrics katika nyimbo zao. Kwa hiyo tunzo alikuwa anatakiwa achukue Konde, lakini hatujui wenyewe wameangalia nyimbo zipi, lakini Rayvanny amechukua hii tunzo. So all in all wenyewe pia hawa wana sababu zao. Lakini pia vile vile best lovers choice single kwa upande wa Afrika Mashariki amechukua Rayvanny, na best inspirational single amechukua Rayvanny. So it is what it is. Rayvanny bwana amezikomba hizi tunzo tano. Umeona bwana, na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kweli kweli kupitia tunzo hizi ni kwamba msanii kutoka Tanzania Vanny Boy amechukua tunzo tano katika hizi tunzo za EAEA huko Nairobi, Kenya. So bwana Rayvanny amechukua tunzo hizo tano na ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline. Nataka nikusomee hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Rayvanny ameshinda tunzo tano huko Kenya, Nairobi, za East Africa Art Entertainment Awards zilizofanyika usiku wa kuamkia leo huko Kenya. Rayvanny ameibuka na tunzo za vipengele vya msanii bora wa kiume East Africa, album na EP bora East Africa, mwandishi bora East Africa, Best Lovers Song Choice Single kwa upande wa East Africa, Best Inspirational Single. So hizo ndo tunzo ambazo Vanny Boy amezichukua kiulaini kabisa kutoka Kenya katika tunzo hizo za EAEA usiku wa kuamkia leo. So kuna mtu mwingine hapa amekuja, watu hapa amekuja kuweka maoni yao, na kuna mtu hapa anaitwa Vincent Soko amesema kwamba bwana, hizo tunzo anashinda kwa nyimbo zipi? Watu wameuliza. Umeona bwana. Haya, of course hili ni swali ambalo lina make sense, lina mantiki, na at least wangetutajia pia kwa nyimbo ipi imemfanya Rayvanny achukue kama best lyric au mtunzi bora wa mashairi, wangetutajia nyimbo fulani. Na pia vile vile labda best inspirational song labda wangetutajia ni wimbo fulani. Umeona, ingekuwa ina make sense zaidi, lakini hii ni kuwapa watu tunzo in general. Watu wanakuwa na ukakasi kama hivi huyu jamaa alivyokuja hapa ku comment. Damas 1415 amesema kwamba au kaziandaa yeye, mbona sielewi. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Uzig 44 amesema kwamba bwana, tunzo za kununua hizo, no Jux, no Diamond, no Marioo. Kwa mtu anasema mbona ninashangaa, sielewi nini kimetokea, imekuwaje amechukua tunzo hizo yeye kwa kazi ipi? Kuna mtu hapa anaitwa Official Kili B3 amesema kwamba bwana, kwani Rayvanny ana album gani? Mbona sijui. Kwa mtu hapa anaitwa Viatus amesema kwamba bwana, wakati huo Tanzania ameishapotezwa kabisa kwenye ramani ya mziki, lakini huko Kenya wanamuona msanii mkubwa. Kwa mtu mmoja anasema kwamba bwana, wa Kenya wanaferi wapi? Huyu anaitwa Ondagi Mbaze amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwani huyu Rayvanny bado anaimba au kawa raia wa Kenya? Kuna mtu hapa anaitwa Abeli Zumbweni Com amekuja kuuliza hivyo. Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dolph Series anasema kwamba bwana, congratulations kwa Rayvanny, but tunzo hizo sisi hatuzielewi Kenya. Umeona bwana, wadau hawa wamekuja kucomment hivyo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.